Ni tukio la kipekee ambapo Moses Wetangula na mkewe Ann wanaripotiwa kufika katika kituo cha polisi cha Lang'ata mnamo tarehe 21 mwezi uliopita, lakini saa tofauti baada ya ugomvi wa nyumbani. Bi Ann Wetangula alikuwa wa kwanza kuwasili katika kituo hicho mwendo wa saa 6 kasoro dakika 10, akiandikisha taarifa kwamba alijeruhiwa na mumewe tarehe 18 saa 3 usiku na kupata majeraha mikononi, kifuani na miguu. Ann baadaye akatibiwa katika hospitali ya Karen na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Lakini siku hiyo hiyo mwendo wa saa 12:30 seneta wa Bungoma akafika katika kituo hicho na kuandikisha taarifa sawia ya majeraha kichwani, mikononi na miguuni baada ya mzozo wa nyumbani. Seneta huyo akitibiwa katika hospitali ya Karen na kukabidhiwa fomu ya P3 inayoonyesha kiwango cha majeraha. Suala hilo sasa linachunguzwa na kituo cha polisi cha Karen baada ya mume na mkewe kuelekezwa katika kituo hicho. Hata hivyo, OCPD wa Karen amedai kuwa kesi hiyo haijawasilishwa kwake, huku afisa mmoja mkuu wa polisi akithibitisha tukio hilo akisema kuwa uchunguzi ungali unaendelea.